Kutoka Sauti ya Vijana, wazazi, walimu na wanafunzi wa Kizuiani, hamjambo? Marahaba. Siku ya leo tuna furaha sana kuwa na wageni kutoka Sauti ya Vijana. Wamekuwa watu wa karibu sana kwetu Kizuiani. Katika udhaifu wetu na changamoto zetu nyingi, wamekuwa karibu na sisi wakitushauri na wakitupatia support kwa njia nyingi. Kwa hivyo leo kwa saa hii sina mengi ya kusema, nitawaalika kwa sababu tulikuwa na mgeni mheshimiwa area chief bali yuko barabarani anakuja, na leo ni siku ya kuabudu. Kwa hivyo tutawaalika Sauti ya Vijana kwanza waanze, ili kwamba wakimaliza tuwaweke huru na sisi tuendelee na mambo yetu. So Sauti ya Vijana tunawaambia karibuni sana, jisikieni nyumbani, mnakaribishwa Kizuiani Primary.
Nashukuru kwa ushirikiano wenu. Naona wazazi wameshirikiana na walimu pamoja na sisi Sauti ya Vijana pia tumeshirikiana na madam kwa kumjengea hiki kisima na kumletea madawati. Hatuna uwezo kwa sababu sisi Sauti ya Vijana hatuna pesa kusema kweli, lakini tukipata ombi kwa mtu huwa tunatafuta kwa watu na sisi wafadhili wakatupatia kitu kidogo ndio tukatengeneza. Lakini Mungu akipenda, tukiwa na mfuko wetu mzuri, basi kila mtu akitaka jambo lake tutakuwa sisi tutamfanyia kwa haraka. Lakini kile kidogo ambacho Mungu ametujalia, sisi tutafanya bidii kivyovyote tutengeneza. Ndio maana umeona tumemtengenezea madam kisima kupitia kwa mfadhili, tumepata madawati japokuwa ni kidogo, lakini madam najua atashukuru na atatushukuru sana sisi kama Sauti ya Vijana. Pia hao wanafunzi najua kila wakikaa watakumbuka kuna timu Sauti ya Vijana Kipini, ambao kwamba iko Kipini na kwa ajili ya kusaidia jamii. Na sisi tutasaidia jamii, hatuchagui kabila wala rangi. Si kila mtu tutamsaidia, kwa sababu community yetu ya Kipini sisi tumejitolea kwa ajili ya kuwasaidia kwa majanga yoyote. Kwa hivyo kuweni free, yani mkiwa na shida mweza mkatuambia, tukiwa nacho tutasaidia. Asante.
Tukaa hivyo. Bila kusahau hawa Sauti ya Vijana mahali wametutoa, mimi sijui nitawapatia nini. Maana watoto wetu walikuwa wanaenda mpaka kwa Misabakari kule kwenda kutafuta maji. Mtoto anakuja na kichupa, hata watoto wangu wako hapa wanakuja na vichupa. Masaa ya saa 4 akifika anakimbia kwa kisima baka na chota maji anakuja nayo. Sasa hiyo movement ya kutoka shule kwenda nje, hiyo pia inaleta shida sana. Na mara nyingi ile kisima ya bomba ile kusumbuana ile bomba pale, watoto pia wanaweza kupata maradhi mengine ambayo si mazuri. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa ile kazi mmefanya. Pia ningemshukuru chifu, maana kutoka tulipoanza hii shule, ile siku ya kwanza kabisa kuja kuanzia hii shule, alikuja akafanya na sisi mkutano hapa. Na akasema nimeanzisha hii shule na nataka iendelee mbele. Na huwa anakuja kila mara kwa mara kuangalia kama kuna kitu kimeharibika, kama kuna jambo lina shida, anakuja tunatatua pamoja na.
Barakatuh. Habari zenu. Wale wasionijua na wale ambao wananijua na wale ambao wataka kunijua, majina yangu kamili naitwa Said Ali Hashim, ndio chairperson wa timu hii Sauti ya Vijana Kipini Group.
Members, wazazi wa shule yetu, na wanafunzi, hamjambo. Asanteni, poleni nimechelewa sana kwa sababu nilikuwa na mikutano miwili, nilikuwa na vikao viwili kwa ofisi. Singeweza kuviahirisha, na vikao vya usalama singeweza kuahirisha. Lakini hatimaye nimefika kwa muda mchache sana tuko hapa. Napenda kuwashukuru sana wazazi wa shule hii, wale wachache ambao wameshikana na walimu na uongozi wa shule kuisaidia shule yetu kuhakikisha imefika mahali imefika. Najua bado kuna safari ndefu ambayo iko mbele yetu kuhakikisha shule imekuwa shule ya kisasa, lakini ni safari tumeianza, tusife moyo, na sisi tuko pamoja na nyinyi kuwashika, kushikiliana, kuhakikisha kwamba shule imefika ile standard ambayo inatakikana kuwa. Jambo la pili, napenda kuwashukuru Sauti ya Vijana kupitia mwenyekiti Bwana Abu Hashim kwa juhudi zile ambazo amefanya hapa Kipini, si hapa Kizuiani pekee, Kipini kwa ujumla. Saa hii kila kona ukiingia utakuta alama ya Sauti ya Vijana, na tunafurahia uwepo wenu na Mungu atawabariki sana.
Mungu atawasaidia kwa yale mapungufu ambayo mko nayo, Mungu ataongezea. Mmesaidia jamii yetu sana kwa kiwango kikubwa, na sisi tuwashukuru sana. Si rahisi kuona kitu kama kile. Hapa tumeleta mradi wa maji ule pale, Bwana Hero alileta mradi wa maji haukufaulu. Tukafanya bidii, tukaleta engineers wengine wakaja wakapima, wao wakamaliza wakapata maji tamu, lakini wanarudi. Hawajarudi lakini bado. Lakini nyinyi mliingia ghafla na mkafanya jambo ambalo limeonekana la community ambalo watajisaidia na wao watoto wetu wadogo watajisaidia. Sisi hatuna maneno ya kusema, lakini Mwenyezi Mungu atawabariki sana.